Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kila mbabe ana mbabe wake. Hiyo ndiyo kauli pekee ambayo naweza nikaisema kwa sasa, kwa sababu hilo limedhihirika na kila mmoja analitambua hilo kwa sasa, kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Naweza nikasema kama bado wewe si mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kuwa mwanafamilia wetu na ukajiunga nasi kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, kutokana na masuala ambayo yanaendelea saizi kwenye mitandao ya kijamii yameonesha dhahiri kabisa kwamba kila mbabe ana mbabe wake. Hiyo ndio kauli ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia zaidi, hususan pale kitu ambapo kinatokea. Bwana, huwezi ukaamini kwamba ujanja wote ambao ameuonesha nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, na kutokana na uzoefu wake au unaweza nikasema kazi yake kuifanya vyema zaidi, lakini pia vile vile kuendelea kupata walimbwende wengi na pia vile vile kubadilisha totos kila kukicha. Lakini unaambiwa ujanja wa nguri huyu wa Bongo Flava Diamond Platnumz umeishia kwa bibie Zari the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini, na mimi naweza nikasema Zari ni mlimbwende sana kutokana na kile ambacho majalida kadhaa yameendelea kutoa mchango wa wale wanawake ambao wanaonekana wana mchango mkubwa kabisa katika jamii. Lakini pia vile vile Zari tunatambua kabisa kwamba aliwahi shindania kwenye masuala mazima ya mitindo, na hivyo basi Zari anaendelea kuonekana ni mmoja wa wanawake ambao wana ushawishi mkubwa zaidi. Bwana, swala kubwa kwa hapa sasa naweza nikasema watu wameendelea kufunguka mambo mengi zaidi na kusema huenda bibie Zari the Boss Lady anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. La kwanza, anaweza akawa anamvuta mtu mzima Diamond Platnumz kupitia watoto wale alionao Tiffah pamoja na Nillan. Lakini jambo la pili ni kwamba tunakumbuka kabla ya yote Zari aliwahi kutoa ushauri na kumshauri bibie Tanasha Donna kwamba Diamond Platnumz si mtu wa kumwamini kwa asilimia zote, lakini mwisho wa siku Tanasha akafunguka na kusema kwamba huenda Zari yeye alikuwa na yake tu mengine tofauti na hilo, kwa sababu yeye amesahau yale yote ambayo ameyafanya Diamond Platnumz, na mtu pale ambapo anakili basi yeye alimchukulia kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwa sasa amekwisha badilika na kila kitu kitakwenda sawa kwenye mahusiano yao. Lakini Zari alikuwa na kitu ambacho yeye alikuwa anakitambua kwa undani zaidi kwa mtu mzima Simba. Lakini hilo pia linazungumziwa kwamba huenda labda bibie Zari the Boss Lady anaamua kutumia wakati huu kumuonesha Tanasha Donna kwamba sisi tunaweza kuishi na mtu huyu hata kwa namna gani, kwa sababu wawili hao Diamond Platnumz pamoja na mrembo Tanasha Donna kutoka nchini Kenya wamekwisha achana. Kwa hivyo huenda Zari anaamua kurudisha mapigo ambayo yeye pia aliwahi kupigwa. Lakini inasemekana kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anatumia akili, hivyo basi ameona kabisa kwamba weakness ya mtu mzima Diamond Platnumz ni ipo kwa watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo ameamua kutumia hiyo pia kuweza kumrudisha mzazi mwenza huyo ambaye inasemekana kabisa kwamba wawili hao walikuwa wakipendana kinoma noma. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema hivi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaleta ujanja kwenye swala zima la mapenzi, hata uwe mjanja kiasi gani, lazima kuna mtu ambaye atakuwa yeye anaweza kukucontrol. Kwa hivyo Diamond Platnumz hilo limethihirika kabisa kwamba kwa sasa hana ujanja wowote ule, na tumeendelea kuona support ambayo ametoa bibie Zari the Boss Lady kwenye kazi za mtu mzima Diamond Platnumz, ili hali mwanzoni haikuwa hivyo. Kwa hivyo watu wameendelea kufunguka mambo mengi zaidi. Lakini ukiachana na hayo, hata Mama Dangote mwenyewe anakili hilo na kusema kwamba Zari ni moja wa wanawake ambao kiukweli hata yeye anatamani kuona kijana wake anakuwa na mahusiano na mlimbwende kama huyo. Licha ya kwamba Zari ana watoto watano, lakini ukimtazama ni mwanamke fulani hivi ambaye kiukweli ni wa tofauti kidogo. Kwa hivyo naweza nikasema mambo mengine tuwaachie wataalam, lakini sisi tuendelee kutoa taarifa ambazo kama tunavyozipata na sisi tuweze tukufikishie mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Lakini watu pia wanaendelea kuzungumzia swala hilo na kusema kwamba endapo kapo hii ingeweza kurudi ingekuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu ni kapo ambayo iliweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi. Tunatambua kabisa kwamba watu wenye ushawishi mkubwa leo hii hapa nchini Tanzania, huwezi kumtaja nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, lakini pia vile vile bila kumsahau bibie Zari the Boss Lady, ili hali yeye yupo huko nchini Afrika ya Kusini, lakini ana mashabiki wengi zaidi kutoka hapa hapa kipande cha 255. Mimi naweza nikasema ni jambo zuri zaidi, watu wamekuwa wakiendelea kuonesha support yao kwenye kazi ambazo wanafanya watu hawa. Lakini ukiachana na hayo, unaweza ukaona kabisa kwamba Zari aliendelea kupata Usponsa kwenye makampuni mengi zaidi ambayo yapo hapa nchini Tanzania, kitu ambacho kiliwapa maswali watu wengi kwamba inakuwaje Zari ambaye yupo nchini Afrika ya Kusini anakuja kupata uambasada wa kuendelea kufanya kazi kwenye makampuni na mashirika makubwa zaidi hapa nchini Tanzania, ili hali tunao wanadada wengi zaidi ambao wanafanya poa kabisa kwenye masuala mazima ya muziki, lakini tasnia ya Bongo Movies. Kwa nini Zari? Hapo ndipo ambapo unakuja kugundua kwamba ushawishi wa bibi Zari the Boss Lady katika masuala mazima ya kimitandao ni mkubwa tofauti na watu wanavyochukulia. Nini maoni yako? Je, ni kweli Zari anatumia mbinu au kigezo cha watoto kuweza kumvuta Diamond Platnumz aweze kurudiana naye? Au unaweza ukaacha comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba kama kweli Zari anaamua kulipa kisasi baada ya Tanasha kuweza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, pia unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.